Yake ya mwisho kabisa ili kuagana naye.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Pia mtazamaji,
Sasa sio hivi, sogeni kwa mbele jamani, nyie vipi nyie?
Mtazamaji wa Abedi TV, kwa mara ya mwisho kabisa dada yetu tunaenda kumshindikiza tukienda ibadani hapa, tukienda ibadani kwa kwenye kanisa la ACP, ndiko tutakuwa ibada yake ya mwisho kabisa ili kuagana naye. Ya dada Hoana, janga ambayo amemkuta magonjwa ya vidonda, ibada yake ya mwisho ndo leo hii.
Basi nasimama kwa niaba ya kusanyiko ili kuwakilisha maombi ya kufungua ibada hili kwa Bwana Mungu wetu. Na uliye Bwana na Mungu wetu mkuu, unayetawala daima, pamoja na kwamba tunapitia majonzi makubwa, pamoja na kwamba tunapoteza watu wa muhimu walio wa thamani sana kwetu, lakini vitu vyote Bwana viko chini ya mikono yako. Bwana na Mungu wetu mkuu, katika Yesu tumekuja mbele zako tukukabidhi zoezi hili nzima, ibada hili nzima, mwenyewe ulisimamie, mwenyewe ulitawale na kuliongoza. Simama na watumishi wako, wafanye wakuwakilishe vizuri katika ibada hili Bwana. Kila kitu kifanyike sawasawa na makusudi na mapenzi yako mwenyewe. Unajua hali inayotupata, hakika tumeguswa vya kutosha na hali hii. Hiyo ni kwa jinsi ya kibinadamu, lakini wewe unayo tafsiri nyingine kabisa, hasa hasa pale anapoondoka mtu anayekuamini katika jina la Yesu Kristo. Asante mwema, tuna imani ya kwamba utatufanya tutulie na utaendelea kuachilia faraja zako na hata baraka zako katika ibada hili ambalo tumekukabidhi. Ni katika jina tukufu lenye nguvu na mamlaka yasiyo ya kawaida ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naendelea kuomba au kusihi mkutano tutulie, ili twende tusikilize neno la matumaini, neno la uzima. Kwa hiyo tafadhalini sana tuwe wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waheshimiwa na wasihi sana wote Tunazo hisia hizo hizo, tumeguswa kama mnavyoguswa, lakini nawaombeni sana, maana ni wakati sasa wa kupokea na kulisikiliza neno. Tuwe kimya, tutulie kwa muda huu, ni kwa muda tu. Karibu mtumishi kwa ajili ya kutuhudumia neno. Wote tuweke zetu, tuweke mawazo yetu kwa Bwana Mungu wetu wakati huu, maana kwa Bwana ndiko kuliko na matumaini ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli ningeliomba kwa muda mchache wa neno, basi tuwe wakimya ili tuweze kulisikiliza neno la uzima, tuweze kulisikiliza neno la faraja, tuweze kulisikiliza neno la matumaini yetu. Tumesikia hapa waimbaji wametuimbia ya kwamba mfalme wetu atakuja na walio waaminifu. Njia unayoifuata, njia unayoifuata, hatima ya njia hiyo ni kukufikisha wapi? Ya kwamba kuna njia nyingi ambazo wanadamu wanaweza wakazifuata, wanaweza wakatembea emo, na wanapofuata njia hizo makusudi yao ni kwamba wafike sehemu fulani. Kwa hiyo ni jambo la kujiuliza mchana wa leo, njia unayoitembelea, unayoishikilia, unayoifuata, hatima au mwisho wa njia hiyo ni kukufikisha wapi? Ninajua tulipotoka pale nyumbani tukakuja hapa kanisani, tulitembea katika njia, na tulipofuata njia tulijua kwamba tukifuata njia hii itatufikisha ACP, na tuko ACP. Lakini pia kuna njia nyingi, na njia ambazo tunaweza tukazifuata ni kweli zinaweza zikatufikisha sehemu tunapoelekea, lakini kuna njia moja tu ambayo nitakuomba uizingatie katika maisha yako. Niwapongeze kwanza kwa ninyi nyote mlioshiriki siku ya leo. Maandiko katika Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa kwanza inasema ni afadhali kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Kwa nini? Kwa sababu huko ni lazima utatafakari ya kwamba sisi sote ndio njia. Kila mwenye mwili ni lazima atakufa. Kila mwenye mwili ni lazima kuna siku utatoweka katika dunia hii. Lakini pia moyo wenye hekima ni lazima uheshimu matanga. Moyo ulio na hekima ni lazima uheshimu matanga. Basi nikuombe heshimu kusanyiko la watu hili, jumuiya ya watu ambao walikuja ili kuomboleza pamoja na familia ya wafiwa, watu ambao wamekuja kuomboleza pamoja na marafiki, watu ambao wamekuja kuomboleza pamoja na kanisa, watu ambao wamekuja kuomboleza pamoja na majirani pia, pamoja na
Abedi TV, jicho la nyumbani.